Mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi, brother Haji. Oh. Ndugu zangu katika iman, jambo la kwanza ningependa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa ya kutujalia kutupa neema ya afya mpaka sasa hivi, alhamdulillah, wazima wa afya. Hiyo ni neema kubwa sana, neema ambayo inasaulika, neema ambazo zinasaulika, mojawapo ni afya. Tumejifungia katika neema za kutafuta riziki tu. So neema ya afya, Mtume anasema ni'matani maqbulun fihima kathirun minan nas, neema mbili ni zenye kusahulika sana na watu, asihatu wal faragh, afya na muda. So alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo neema zinasaulika sana. Mimi nimetikiswa kidogo hapa ndani ya Ramadhani, kana karibia kutamka shahada, alhamdulillah, lakini nimejikaza kweli. Kipindi cha mwanzo ukiangalia nilikuwa nina homa, homa imetoka hapa. Nadhani video zangu za mwanzo zilikuwa zinaelezea uzuri kabisa, maana ilikuwa nina alama kubwa zaidi. Nilikuwa nina homa lakini alhamdulillah. I think haijanitikisa sana. Alhamdulillah. Shukran. So huo ni mtihani pia, unatakiwa ufahamu kwamba ukiumwa Allah subhanahu wa ta'ala amekukumbuka anakupenda. There's someone anasumbua sana, napigie. Nadhani tulifundishana namna ya kuconnect sauti. Sasa ikiwa mtu anakuwa anashindwa sasa hivi, basi huwa tutamweka pending kwanza mpaka baada ya darasa ndio tutaelekezana tena. Okay, so pia neema hizo zinasaulika. Afya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Khadija. Afya kweli, wanasema mwanadamu hafahamu thamani ya kitu mpaka kimuondoke. Ila sio kwamba hafahamu thamani ya kitu, anafahamu thamani yake vizuri sana, lakini anajisahau. So neema hizo zinasaulika, afya na muda. Ukiumwa ndo utafahamu kwamba oh, kumbe mimi nimebarikiwa. So kuna jamaa wangu mmoja akaniambia, sasa just imagine unaumwa hii Ramadhani alafu unakufa kwenye sijida. Allahu Akbar. Hatuombei kifo. Kwa kweli Mtume ametukataza kuombea kifo, lakini alivyoniambia ni kama vile kitu cha kufurahisha kwamba unakufa Ramadhani alafu unakufa kwenye sijida, si unaumwa? Lakini alhamdulillah nimepona. Hakuna anayetamani kufa kwa kweli, ila tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kifo ni bora kwetu basi atuletee, ikiwa bado hatuna mema basi kwanza tuendelee kufanya mema yanamridhisha yeye. Asiha, afya. So jambo hili kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua pia ukimshukuru Allah ndo anakuzidishia. Hata katika dua zako usianze tu kumuomba Allah dua, ya Rabbi nina shida mimi ya milioni. Anza kwanza kumshukuru kwa alichokupa, alhamdulillahi rabbil alamin, na kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa afya. Then sasa omba shida nyingine. It means la in shakartum la azidannakum, kinishukuru nitakuzidishia. Na pili, neema ya pili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni neema nyingine kubwa kutujalia katika mabilioni ya watu, katujalia sisi kundi chache sana kuwa Waislamu. That is blessing. Allah akatuchagua sisi kuwa miongoni mwa Waislamu. Allah anatamani kutuona sisi peponi kwa hii neema aliyotupa ya Uislamu. Alhamdulillah. So hizi neema mbili pia usisahau kuzishukuru. Allah kukubariki kuwa Muislamu na pia kukujalia wewe ni mzima na mwenye afya mpaka sasa hivi. Sio kwa ujanja wetu hata kidogo, wala sio kwa bahati.
Bahati huwa haitokei, ila inaandaliwa pia. Okay, leo tulikuwa tunakwenda kusoma sura mpya. Tunaanza suratu Yasin. Yasin, Allahu Akbar. Yasin, hii sura I don't wish, sidhani kama tutaisoma yote mwanzo mpaka mwisho, ila na imani nahitaji tupate historia yake kidogo tu, tunapata historia yake na faida zake. Ikitokea tumeisoma yote, basi naomba rejea baada ya mimi. Hii sura kidogo ni ndefu ndefu, rejea baada ya mimi, na pia tutaenda spidi, tutaenda spidi guys. Yasin, Yasin, hii sura inaitwa Yasin, jina lake ambalo la juu ndo lililoanza ndani ya Qur'an. Yasin, Yasin ina maana gani? Wanazuoni wanapoitafsiri aya hii Yasin wanasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah anafahamu kilichomaanishwa. Hii ni maana, na hii ndo ubora wa Qur'an. Sio kila kitu mwanadamu anakijua, vingine hatuvijui, ila ni Allahu a'lam, Allah ndo anajua. Qur'an ameshushiwa Mtume, Mtume anatusomea kama ilivyoshuka sallallahu alaihi wasallam. Yasin nini ni maana yake? Inabaki hivyo hivyo Yasin. Alif Lam Mim inabaki Alif Lam Mim. No one can say Alif Lam Mim maana yake alifun arnab baun lam. Labda kutukiwa tunamfundisha mtoto ahifadhi herufi, tutasema alifun ba ta, hiyo haina shida, lakini katika Qur'an Allahu a'lamu bimuradihi, hiyo ndo kaulu rajih wanaotumia wanazuoni wengi na haina ikhtilafu. So mojawapo ni hii Yasin, neno Yasin. Yasin lina maana hiyo, lakini kwa baadhi ya maulama wameitafsiri hii Yasin. Yasin imekuwa na tafsiri kwa baadhi pia ya maulama, so mimi nitaomba nikutafsirie pia hiyo tafsiri nyingine. Yasin, Yasin imetokana na neno insani kwa tafsiri za maulama wengine. Yasin imetokana na neno insani. Insani ina maana ya watu, watu. Insan ina maana ya watu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi Ibn Hajar. Ah, bismillah. Samani kwa wale ambao nchi zao bado hamjafikia kufuturu, mimi koli inanikauka. Yasin imetokana na neno insani, watu. Nielewe vizuri hapo. Wa alaikum salam ukhti Hanifer. Oh, watu. Kwa nini imetokana na watu? Kijitu kidogo kidogo kinaitwa unaisin. Kajitu kidogo kidogo, kijitu kidogo kidogo kwenye mambo kinaitwa unaisin. Insan, mtu kamili. Mtu mdogo mdogo anaitwa unaisin, na kuonyesha asili ya Yasin kwa baadhi ya tafsiri ya maulama wengine, lakini kauli yake rajih ibaki Allahu a'lamu bimuradihi, Allah anafahamu hasili yake. Yasin imetokana na insan. Insan ina maana watu. Allah akituita sisi anasema ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ya ayuhal insan innaka kadihun hal ata ala linsan hinun min insan, watu wote pamoja tunaitwa insan. Lakini akiongelea insan, insan ni wanadamu wote. Akituita kwa jina lingine bani Adam, wana watoto wa Adam, bani Adam, maana yake ibn Adam, binadamu. Hii bin Adam hii ndio binadamu. Binadamu ina maana mtoto wa Adamu au bani Adam, watoto wa Adamu. Asili yake ni hivyo. So Adam yeye haitwi binadamu. Okay? Adam yeye ndo asili ya jina hilo bin Adam. Insan ni kila mtu, lakini bin Adam sio kila mtu. Sasa insan ndio imetokana na Yasin. Yasin mtu, kajitu kadogo kadogo anaitwa unaisin.
Unaisin ni kajitu kadogo kadogo. Sasa hapa baadhi ya maulama wakasema Allah subhanahu wa ta'ala akamuita mtume wake Yasin. Ya ni harfu nida, ya Hanifa, ya ibn fulan, ya, you see, ya maana yake ewe, then sin, sin wanasema imetolewa ile un, imetolewa alif na nun ikabaki sin, unaisin, kwa nuni na imetoka ikabaki sin, sin, Yasin, ewe kijitu kidogo kidogo. Na wakasema pia ni miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yasin, Yasin. Okay, hiyo ni asili pia ya jina asili ya maana ya Yasin kwa tafsiri ya maulama, lakini hii ina ikhtilafu. Tafsiri ya kwanza haina ikhtilafu yoyote. Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi brother Khalid. So unaona tafsiri ya kwanza, Allahu a'lam bimuradihi, Allah ndo anafahamu mashukio yake, sababu kila neno kwenye Qur'an ukitafsiri kwa maana zako, siku ya Kiyama utakuja kufufuliwa bila nyama kwenye uso wako. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ole wao wanaotafsiri Qur'an hovyo hovyo, siku ya Kiyama utakuja kufufuliwa bila nyama kwenye uso wako. Lakini baadhi ya maulama walivyoitafsiri Yasin, maana yake ni ewe mtu mdogo mdogo ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa na Allah subhanahu wa ta'ala Yasin. Lakini twende na kauli ya kwanza ambayo ni Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiyo anafahamu maana hasa ya neno hili, sio kila neno kwenye Qur'ani tunajua tafsiri yake. Yasin, then wal Qur'anil Hakim. Oh, tupitie kwanza, sorry, twende pamoja kwanza, tuipitie japo hii page ya kwanza pamoja, alafu baada ya hapo tuje tuirejee maana yake. Let's go together. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra, man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahu akbar, Allahumma barik. Okay, Suratu Yasin. Hizo ni aya 12 za mwanzo na ndizo ziko katika kipande cha kwanza cha juu katika page, aya 10 hizi za 12 za mwanzo Suratu Yasin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu shay'in lahu qalb, kila kitu kina moyo, kila kitu kina moyo. Nzi, jiwe. Wa alaikum salam ukhti Kusurati, haujachelewa. Kila kitu kina jiwe, kila kitu kina moyo, kila kitu kina moyo. Akasema wa qalbul Qur'an suratu Yasin, na moyo wa Qur'an ni suratu Yasin. Hadha yakfi. Kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'an, wa alaikum salam ukhti Safia, ni suratu Yasin. Itoshe hapo kwamba ukaambiwa kila kitu kina moyo, yani umuhimu wa kitu fulani, kila kitu kina sehemu yake muhimu. Ukiigusa hiyo sehemu hiyo, ukisikia mtu anaumwa hiyo sehemu, mwili mzima utatetereka, utakonda kila mahali. Lakini hiyo sehemu ikiwa vizuri, damu itasambaa kila kwenye kila mishipa. Kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'an ni suratu Yasin. Kwa nini suratu Yasin? Ikiwa wewe unahitaji amani ya ndani, amani ya nafsi yako, ikiwa wewe unahitaji let's say utajiri, ikiwa wewe unahitaji, una hofu, unahitaji kufeel blessing, yani ikuondolea matatizo yako, kama moyo unavyofanya kazi kwenye mwili wako, na hivyo hivyo Yasin inafanya kazi kote huko. Ni namna tu ambavyo utakuwa ufahamu namna ya kuitumia suratu Yasin. Ni moyo wa Qur'an. Dokta mkuu, vipi utaweza kuonana na dokta mkuu ukaweza kumtumia suratu Yasin? Wakasema baadhi ya maulama na baadhi ya madoktori, ukitaka kuitumia suratu Yasin la shaka fi, ila ukihitaji dalili, mimi sasa hapo sina. Itoshe dalili Mtume kusema suratu Yasin ni moyo wa Qur'an. Itoshe pia Allah kusema kwenye Qur'an, wayunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Tumeteremsha katika Qur'an ambavyo ni ponyo na ni tiba na ni rehma kwa waumini. Itoshe tu, hizo ni dalili tosha. Lakini sio mtu akakwambia soma mara fulani, dalili iko wapi kwamba Mtume alisoma hivyo? Dalili itoshe, ushaambiwa ni moyo wa Qur'an. Yani the way kwamba sasa wewe umepractice maishani ukaona ina work, haujaongeza labda na kitu kingine cha shirki, umeitumia hiyo hiyo Yasin, itoshe, umetumia Qur'an. Okay? Kwamba dalili tayari hii nishaambiwa na Mtume ni moyo wa Qur'an. Huko kuisoma mara ngapi ni wewe na ijtihadi zako. Okay? Ni wewe na ijtihadi zako. So Yasin Mtume ametuambia ni moyo wa Qur'an, kama vile kila kitu kina moyo, kuna moyo wa Qur'an ni Yasin. Kwa yule ambaye anahitaji iwork, let's say kwa okay, Nizungumzie kwenye utajiri. Utajiri. Lakini tunamwomba Allah atujalie kuridhika, hilo ni bora zaidi. Tunahitaji kuridhika. Suratu Yasin utaisoma baadhi ya maulama, na kila ukifika katika aya inaishia mubin, mubin, neno mubin, then utasoma Suratul Waqia. Suratul Waqia Mtume ameieleza ni sura ambayo inakuokoa na ufakiri, inakutajirisha wewe. Hizi ni sura ambazo Mtume ameshazitaja direct, haijachanganywa na kitu chochote nje ya Qur'an. So imebaki pure na ni matumizi yake tu, namna anavyoitumia mwanadamu katika njia ya sahal, njia ya haki. The way unaweza ukaona mtu anaenda kwa mganga, ni njia ambayo tayari ameshaitumia shirki, lakini kule kwa mganga tena ndo anaenda kuandikiwa, subhanallah, anaenda kuandikiwa hiyo hiyo Qur'ani kwa mcharazo, lakini tayari hapo hivyo washaambiwa fulani kamloga, haya chukua hii Qur'an ndo itakusaidia, lakini kashaitumia kwa njia ya shirki. Hiyo haifai. Kuna moja nilitumiwa juzi nikastaajabu sana, wallahi Allah atusimamie. Yani Mtume akisema Ayatul Kursi na kulinda na shetani hakukurubii Israel, yani hiyo haina chenga, ni kweli. Suratu Yasin na kuokoa na ufakiri ni kweli. Kwa kila kimoja kiko ni kweli ndani yake. Mubin katika Suratu Yasin I think ziko kama 7. So kila unapokutana na moja katika hizo, then unasoma na Suratul Waqia, uvivu ni juu yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kuridhika kwenye maisha yako, atakupa siri ya kuridhika kwenye maisha yako. Hapo ni uvivu ni juu yako. Lakini hii ni kwenye right way. Kuna mdada mmoja alifumania kwenye pochi ya, anaona mume wake amebadilika, kituko sio kituko. Kafumania, subhanallah, akanitumia karatasi limeandikwa makorokocho. Kwa ni moja katika aya za Qur'an. Allah ametueleza matumizi yake na anasema wa yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Kwenye hii Qur'an tumeteremsha ambavyo ni tiba na ni rehma, haswa kwa nani? Lilmu'minin, kwa waumini. Yaani ingekuwa kauli hii haijamalizwa basi waganga hii ingekuwa inafanya hata kazi kwao. Lakini haswa lilmu'minin, ni kwa waumini. Mganga ataenda kudanganya tu. Ni jambo ambalo ukiwa na imani yako inafanya kazi. Yaani huyo yeye anaifahamu hii Qur'an lakini anajua haiwezi kukusaidia kitu. Yeye atatumia tunguri ndo zikusaidie kwenye hayo mambo ambayo ni kitu cha shirki. Allah ameshakueleza hii Qur'an. Sasa lilmu'minin ni rehma kwa mu'min. That's why unaweza ukawa una mgonjwa ana jini labda, lakini anasomewa rukia haponi. Kwa sababu gani? Lilmu'minin ni rehma kwa waumini. Let's say mtu anasoma rukia ili apate kitu, hiyo sio lilmu'minin. Yani bado haujaitumia Qur'ani inavyotakiwa. Isome kwa sababu Allah ndio tiba inatoka kwake. Sasa yule anaisomea awe na imani hasa, awe hategemei kulipwa chochote, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la. Hapo lilmu'minin itawaka. Then Allah akamalizia wala yazidu dhalimina illa khasara. Tena haiwazidishi madhalim, utaitumia utakavyoitumia, lakini ikiwa umetegemea kupata kitu, illa khasara, isipokuwa utapata hasara tu ndani yake. So ni tiba na rehma lilmu'minin. Hakuna mganga anaweza akaitumia Qur'ani kawoka. So miongoni mwa hii sura Yasin ambayo ni moyo wa Qur'ani, hii sura ina siri nzito sana. Sura hii imeeleza mambo makuu sita, imeeleza mambo makuu sita. La kwanza kabisa imeelezea ufunuo, yani Qur'an, wal Qur'anil Hakim. Imeanza na Qur'an, imeelezea ufunuo wa Qur'an. Kisa cha kwanza ambacho kiko ndani yake imeelezea Qur'an. Kisa cha pili ikaja kuelezea mitume, wadhrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaaha almursalun. Allah anaelezea walipotumwa mitume, idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, hicho kijiji walitumia mitume wawili wakawakadhibisha. Fa'azzazna bithalith, Allah akawatumia mtume watatu. Kuna watu walikuwa majuu hapo, watu walikuwa hawaelewi. Mitume inatumwa kwenye karne yao na miujiza, lakini bado hawaamini. Kwa Allah amewaeleza pia katika sura hii. Vitu cha pili hicho. Cha kwanza ufunuo, it means Quran. Kisa ikaja ikaelezea. Cha pili ikaelezea nini? Kisa. Ikaelezea kisa cha kijiji ambacho Kimetumiwa mitume. Na ya tatu ikatuelezea sisi, wewe hapo, ikakuelezea wewe katika Qur'ani hii. Allah amezungumza na wewe pia ndani ya sura hii, Suratu Yasin. Na vyote vilivyotuzunguka ndani ya Suratu Yasin. Cha tatu hicho Allah alichoongelea katika sura hii. Na cha nne Allah akaongelea makufar, watu ambao masikio yao yameziba, hawasikii. Okay? Kwanza akatuongelea sisi, mimi na wewe, alafu kisha akaongelea mtu ambaye masikio yake yameziba, kufar. Hiyo ni ya nne. Kisha akaongelea the day of judgment. Allah katika sura hii akaongelea siku ya Kiyama, siku ya hukumu. Na ya mwisho kabisa tena akamalizia na Qur'an. Vitu visita Allah subhanahu wa ta'ala ameiongelea katika sura hii: Ufunuo, kisa cha watu watatu, manabii watatu waliotumwa kwenye kijiji kimoja, alafu mimi na wewe, alafu makufar, kisha the day of judgment, siku ya hukumu, na kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia na Qur'an kama alivyoanza nayo, kisha akamalizia nayo. Ukitoa hii Qur'an ambayo ni ufunuo, ukitoa ya kwanza ambayo ndo ameanza nayo na akamaliza nayo, utakuja kuona hiyo ni miongoni mwa miujiza yake ambayo ameanza nayo na akamaliza nayo. Hivyo vitu hapo katikati kuna baki vitu vinne. Mwanzoni tumeanza na ufunuo, vitu sita ambavyo vimeongelewa hapa. Cha kwanza Qur'an na cha mwisho Qur'an, cha kwanza Qur'an, cha mwisho cha sita Qur'an. Vya katikati vinne ambavyo cha kwanza ni mitume waliotumwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongelea past tense, maisha ya nyuma. Kisha akaniongelea mimi na wewe na makufar, hii ni present tense, wakati uliopo. Alafu kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuongelea the day of judgment, future tense. Hii ni only Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyojua kuipangilia Qur'an, maneno yake. Hakuna anayeweza kunakili, hakuna anayeweza akaiga akakopi hata herufi moja. Kwa sababu gani? The way ambavyo amekuwa na ujuzi wa kuiandika hii Qur'an, eti maneno yake kuyatoa katika kinywa chake hii Qur'an direct ni miujiza. So ukikaa kuifikiria kila kimoja kilivyoshuka na namna ukikaa kuitafakari, Allahu akbar. So ameongelea past tense, kisha akaongelea present tense, alafu mwisho akamalizia na future tense. Kuna jamaa mmoja Juha huyu alikaa akawa anatunga naye Qur'an. Kwa nini ni na sishindwi? Kuandika tu naweza. Ngoja nionyeshe. Okay, na yeye akashusha sura yake inaitwa Suratul Fil. Ukhti Sara, Ukhti Sara, naona mkono wako juu. Okay, kama una swali karibu. Na kuruhusu uzungumze. Kama umekosea umebonyeza mkono bahati mbaya, basi hamna shaka. Kama una swali karibu. Huyu jamaa yeye alikaa haya basi, haya tunga hiyo Qur'an. Yaani wafalme, kuna baadhi ya wafalme wao walishafikia hadhi ya kujiita miungu. Allah tuepushe na hao. Lakini sasa huyu mmoja yeye akavuka mipaka. Insha Allah atakuja kukielezea kisa chake. Hao ni makufar, yani watu ambao wamejiziba masikio. Akashusha sura fil mal fil, yani akashusha sura ya tembo naye akaita fil. Fil mal fil wa madraka mal fil. Lahu khurtumun tawil. Lakini alichoshusha kikawa ni kituko, sababu hata sio kimashairi haikai. Allah subhanahu wa ta'ala ameongelea katika Qur'an, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, yeah, haujaona Mola wako kitu alichowafanya watu wa tembo? You see? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakujalia vitimbi vyao ni vyenye. You see the way ambavyo akiwa akiongelea watu wa tembo, na huyu mfalme naye akakaa kutunga watu wa tembo, lakini akashusha fil, tembo, mal fil, na ni nani huyo tembo? Wa madraka mal fil, ni kitu gani kitakujulisha kuhusu huyo tembo? Lahu khurtumun tawil, tembo ana mkongo mrefu. Huyo akawa anaturudisha nasa.
Lakini inabaki kwamba kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haki. Allah ameongea kwenye Qur'an akasema, lau ijtama'at kama watajikusanya majini na wanadamu, ala ayatu bimithli hadha alquran, walete mfano, sio walete hii Qur'ani yenyewe, mfano. Unajua ukiambiwa mfano ni sawa na nikasema wewe ni kama simba, sio wewe ni simba, wewe ni kama simba. It means wewe mkono wako una nguvu kama za simba, lakini wewe ni simba, tutakuona kituko. So Allah anasema huo mfano, leta mfano tu wa hii Qur'an, la yatuna bimithli, hawawezi kuleta hata mfano wake, hata wakasaidiana wote hawawezi hicho, kwa sababu ni maneno yake na ni miujiza Qur'an. So Yasin, tumeitafsiri Yasin tukasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah anafahamu asili yake. Leo tumeisoma peji ya kwanza, lakini insha Allah tuna dakika 7, naweza tukaelezea hapa mwanzo kwanza. Wal Qur'anil Hakim, na the way Allah subhanahu wa ta'ala maneno mengi akianza na tafsiri ambazo hazitafsiriki, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, si mbeleni anafatisha neno la Qur'an kuisifia kitabu chake. Yasin wal Qur'anil Hakim, akianza na neno tasin, unakuta mbele kuna kitu kinafata kusifia Qur'an. Hamim, mbele kunafuata kitu kusifia Qur'an. Okay, kwa sababu gani? Allahu a'lamu bimuradihi, hatufahamu Allah anazungumzia nini, lakini the way tumesema waliotafsiri Yasin ni jina la Allah subhanallah, waliotafsiri Yasin ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yasin, wakimaanisha ewe mtu mdogo, Yasin, mtu dhaifu. Okay, sisi wote ni dhaifu binadamu. Yasin wal Qur'an al Hakim, Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, let's go to translate japo aya tatu za mwanzo nini? Yasin, Allahu a'lam bi muradihi, lakini waliotafsiri kwa tafsiri ya kwamba ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema wal Qur'an al Hakim, kwa haki ya Qur'ani yenye hikma. Hakim, hakim ina maana ya hekima. Hakim ina maana tatu, insha Allah tutakuja kuzielezea hizo, lakini maana mojawapo ya hakim wisdom, ingine mwenye kuhukumu, alhakim. So hiyo ni hakim. Alafu then Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumzia mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innaka lamina almursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Mursalin, innaka lamina almursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Kuna tofauti ya kusend na kusent. Hii ni sent. Mursalin, waliotumwa. Mtume ametumwa kwa mission maalum. So Allah subhanahu wa ta'ala mbele ameongelea innaka lamina almursalin bila kutaja jina la huyo aliyomsema hapo mbele. So aya ya mwanzo kabisa ndio ikabainisha jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yasin, ewe mtu dhaifu, oh, ewe mtu mdogo, ewe mtu mdogo. Innaka lamina almursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Kwa baadhi ya maulama waliotafsiri Yasin, lakini aya sahihi, tafsiri sahihi inabaki pale pale, Yasin, Allahu a'lamu bimuradihi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anafahamu uhalisia wa Yasin, maana yake ni nini. Hiyo ni baadhi tu ya wanadamu kujitahidi katika hili. Innaka la minal mursalin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Kitu kikubwa sana. Unajua katika dunia hii, ikiwa wewe dunia nzima wanakusodoa, dunia nzima umekuelekea wewe, kila mtu ni wewe tu, wewe tu bwana, wewe tu, alafu anatokea mtu anakupa moyo, mimi nakuamini wewe, endelea kufanya. Kuna watu wanasema katika kila mafanikio basi kuna mtu ambaye nyuma yake kuna nguvu ya mwanamke, naye ni mama yake, kwa sababu mama yake anasimama naye kila mahali huyo mtu. Okay, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ilitosha, Allah anasema innaka la minal mursalin, Hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Ilitakiwa Allah huenda watu wengine wangeona Allah alitakiwa tuaminishe sisi, labda mimi nimemtuma huyo mtume, mfateni. You see? Nimemtuma huyo, mfateni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha hekma, anampa moyo mtume wake. Okay? Hajataka kuongea na sisi kwamba bwana mfateni huyo, yeye ametumwa, lakini kaongea na mtume wake yeye yeye, anamueleza yeye yeye direct, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Ushujaa, mtume anazidi kupata nguvu kufikisha dini kwa sababu anapata kichwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na mimi. Innaka la ala khuluqin adhim, wewe ni mwenye tabia njema. Allah anamuongelea yeye, sio kwamba sisi tuthibitishe sasa. Kauli ya Allah inajitosheleza na sisi kuamini. Innaka la minal mursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Suratu Yasin, hii sura ni nzito sana kama tulivyosema. I think tutaenda slow sana kwenye hii sura, tutaenda slow sana kwa sababu ni moyo wa Qur'an. Hawendi mpaka tuje tuimalize insha Allah, tuwe tumepata blessing zake na tuwe tumeshaifahamu umuhimu wake na faida zake na matumizi yake insha Allah. Tumesema mojawapo ni katika kwa mtu ambaye tenga masaa yako 4 tu yanaweza katosha wewe kumaliza hii. Okay, ukasoma Yasin katika kila aya, kila aya inaishia na mubin, kila aya inaishia na mubin, wewe ukasoma Suratul Waqia. Kwa nini Suratul Waqia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatueleza kwamba Waqia ni sura ambayo inakulinda na ufakiri, inakuongezea riziki. Okay? Na kwa kila mtu ambaye ana hofu, okay, una hofu ya kupoteza kazi wewe, oh, let's say kazini wewe ni subhanallah, hata sio tusiende mbali, mke tu, kuna unampenda mke wako lakini anakutikisa ndani kwamba nipe talaka. Unaisoma Yasin katika kila aya ya Mubin, unasoma Alam Nashrah. Alam Nashrah hii pia ni sura ambayo ndani yake na maneno mazito. Hii ni only pure, unatumia Qur'an, unatumia Qur'an la shaka fi. Unaisoma Yasin katika kila aya ya Mubin, unaisoma Alam Nashrah 7. Baadhi ya maulama wamepractice hilo na ina work. So matumizi ni wewe hapo kuamua kwamba okay, insha Allah na mimi nitalifanya hilo. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatufungulia, katuacha vichwa wazi kwamba haya, hii hapa ni tiba na ni mwongozo sahihi kwenu nyinyi. Haya, Yasin kazi yake inafanya hivi, Waqia kazi yake ni hii, Mulk ni hii. Ni sisi sasa kuitumia katika maisha yetu. Leo tusimamie hapo insha Allah. Kesho Allah akipenda tutaendelea na darsa ya Suratu Yasin mpaka tuimalize. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salama.